Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Labda tuanze kwenye michezo mingine ambayo ulichezwa mpira kabla ya kurudi huo ambako nafikiri huko kuna mambo ya hadithi hadithi comedy zilivyofanyika. Mechi ilikuwa nzuri. Ukizungumzia mechi ya Mashujaa, na nimeona ina mabao mazuri sana. Nimeangalia mechi ya Ihefu akiwa nyumbani, wamekubali kufungwa na wamekubali kufungwa kwa haki kwa sababu mechi pia ilikuwa ni nzuri sana. Ligi imeanza kwa ushindani na kuna kitu mimi kimenivutia sana. Ukiangalia hadi sasa, ukiachana na leo nafikiri ndio wataanza kucheza Simba. Hawajacheza vigogo wa ligi wenyewe kwa maana ya Simba na Yanga. Lakini kokote ulikuwa ukipita unakuta watu walikuwa wanasubiri kuziangalia mechi za ligi ambazo hata hazihusishi Simba na Yanga, lakini watu walikuwa wamejitokeza kwa wingi sana. Hata ukiangalia analysis za mitandaoni inaonekana watu kweli mechi waliziangalia, mechi zilikuwa nzuri na ushindani unaonyesha kwamba timu zimeanza zilikuwa zina maandalizi mazuri na ya kutosha. Kwa hii ni reflection kwamba ligi itakuwa nzuri. Timu ambayo imepanda daraja unaona imeanza kwa ushindi. Imecheza vizuri na imefanya vizuri. Kwa hiyo utaona kuna mambo mengi yameanza yana kama yatakuwa na mwendelezo huu yatatusaidia kuifanya ligi yetu iwe bora zaidi. Katika hizi mechi ambazo zimechezwa mpaka sasa hivi umesikia malalamiko ya waamuzi? Hapana, kwa sababu moja, kama kuna makosa yalitokea yalikuwa ni ya kibinadamu na watu wakaelewa. Hawajaanza kucheza wenye ligi yao sasa, ambao mmoja tu akikosea akafungwa, malalamiko yatakuwa mengi sana. Muambie na wao Simba na Yanga wapunguze malalamiko, kwa sababu kama inatokea kuna wakati kocha atakuwa, kile refa atakuwa amekosea, itakuwa labda ni makosa ya kibinadamu, lakini kwa marefa walivyoanza hivyo, basi wao wana huo mwendelezo, itakuwa imesaidia zaidi. Kwenye mechi ya Azam na Kitayosce, kwa kweli haikuwa mechi nzuri kwenye reflection ya mpira wetu ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu na tumejisifia sana kwamba ligi ya Tanzania ni ligi kubwa, imeingia top 5 Afrika, vitu ambavyo ni facts. Lakini walichokifanya Kitayosce, nasikitika sana kuona watu wanasema wanahitaji watetewe. Wanataka Kitayosce watetewe kwa nini? Yaani watetewe kwa uzembe wao wenyewe, watetewe kwa kutofanya kazi yao vizuri, watetewe kwa kutokuwa wamejipanga na kufanya mambo kwa usahihi. Watetewe kwa nini? Labda mimi nikuulize wewe Ali, wanaosema watetewe walikuwa wanataka watetewe kwa sababu gani? Na wewe ruksa uniambie, walikuwa wanataka watetewe kwa nini?
Wanasema Simba katika mchezo wake dhidi ya Kagera mechi iliahirishwa kwa sababu tu wachezaji wa Simba walikuwa wanaumwa mafua. TFF ama bodi ya ligi walishindwa kuambia Kitayosce kwamba hamtakiwi kucheza kwa sababu mna wachezaji wachache. Hii mechi tuisogeze mbele mpaka mtapokamilisha zoezi lenu la kulipa deni ili kuweza kufunguliwa na FIFA.
Unajua wakati mwingine kuliko kumsikia mtu akitengeneza arguments, watamani ungekuwa unasikiza hata muziki. Kama sio ule wimbo wa Harmonize ya Msingo, basi hata wa Mnyama wa Alikiba na mingine ile, wewe unasikia raha kuliko kwenda kuwasikiliza watu ambao wanaongea, naweza nikasema kama madudu vile. Simba wakati wanaahirishiwa mechi yao na Kagera, ilikuwa ni kipindi cha COVID, kipindi ambacho kilikuwa kina hatari ya usalama wa maisha yetu. Simba wakasema wao wanaumwa mafua. Sasa hofu pale ilikuwa ni kwamba Simba wanaumwa mafua, kwanza wao tu si salama, waende wakacheze na watu wengine pia wanaweza wakawaambukiza hayo mafua. Kuwaweka watu salama ilikuwa ni kuhakikisha wale hawaendi kucheza kule. Hiyo ulikuwa ni usalama wa Simba wenyewe, usalama wa Kagera walikuwa wanakwenda kucheza nao, lakini usalama pia hata wa mashabiki waliokuwa wapo uwanjani ingeweza kuwasaidia. Sasa ukisikia mtu anatolea mfano ule wa kipindi kile wa Simba kwamba kuumwa mafua ilikuwa ni uzembe kipindi kile, COVID ulikuwa ni kitu ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu leo ametuepusha kwa sababu imechukua ndugu, jamaa na marafiki. Unazungumzia uzembe wa mtu ambaye anadaiwa akashindwa kulilipa deni lake kwa wakati. Mimi bahati nzuri tumepata nafasi ya kuongea na CEO mpya wa Kitayosce, Kandoro. Kaelezea vizuri sana, ikiwa ndio ni siku ya 4 ofisini kwake amemkuta hayo, lakini anasema walijitahidi kulipa deni la yule mchezaji Mgana. Wakawa wamefanikiwa, lakini ili FIFA wakufungulia usajili, hii sio ya TFF hapa, ni FIFA. Ili FIFA wakufungulia usajili, anasema deni walilipa saa 4 asubuhi, wakaanza kumtafuta yule mchezaji ili aweze kuwatumia email FIFA kwamba nimepokea ile fedha. Yule mchezaji akawasumbua wale, wamekuja kufanikiwa kutuma sijui ni saa 8, labda FIFA ndo wanasema wanamaliza kuwafungulia, wanabani nyingine tena ilikuwa sijui ya nini, kuna kitu kingine tena kimetokea. Kwa wakawa wamekwama kulishughulikia lile swala.
Ikawa imetokea namna ile, lakini wao toka asubuhi walikuwa wanaamini swala mpaka jioni litakuwa limefanyaje, limefanikiwa. Na mimi nilimuuliza, mliwaandikia bodi ya ligi au TFF kuambia kwamba kuna mnaombi kutokana na hili? Akasema hapana, kwa sababu tuliamini tutalifanikisha. Huyu anayelalamika ana taarifa yoyote kwamba bodi ya ligi au TFF walipokea barua ya ombi kwamba wanaomba hao wasogezewe mechi mbele pamoja na uzembe wao, lakini kuna taratibu yoyote waliifanya? Hawakufanya. Wanasema pia kwa sababu muda wa kuandika barua ulikuwa umeshapita kutokana na taratibu na kanuni. Mmoja akaniambia kwa nini sasa wasingewafanyia tu busara? Kanuni zinaweza kufanya kazi yake, hazijashindwa, hakuna kinacho contradict kanuni, busara inakuja ya nini? Kwa TFF wameifanya kazi yake, na mimi mfano ungeniambia na washauri bodi ya ligi na TFF waongeze ukali kwa uzembe kama wa namna hii. Na mimi nilifikiri watu walitakiwa kuwashauri Kitayosce kwamba lile deni au kama wana deni jingine, maana na taarifa wana deni jingine, sio ni la kocha, sio ni la mchezaji, wamlipe haraka. Na ndio tena nilikuwa nasema hivi, nikatoa leo ushauri kwamba hata kwenye hizi timu zinazodaiwa ziwalipe wachezaji haraka. Juzi nilikuwa naongea na Bernard Morrison, ndugu yangu, mbona sikuoni? Na kutafuta rafiki yangu, mbona umekimbia? Uliniambia uko Dar es Salaam, sehemu gani? Ananiambia mimi niko Morocco. Nikamwambia ile clip yako kumbe kweli ni Morocco. Vipi? Niko huku na mazungumzo na Farabati. Basi sawa, kama usiku ukirudi, kama ukisaini sawa, usiposaini tutaonana. Sema na kwanza mimi nawadai Yanga. Na Yanga na wenyewe nataka kuwapeleka FIFA. Nikamwambia unawadai nini? Akasema bana nikimaliza nitakwambia. Haya, sasa na huyu naye anadai. Itapelekwa klabu yetu nyingine ya Tanzania FIFA. Klabu zetu sisi zitakuwa kila siku zinapelekwa FIFA. Kama mnakumbuka Yanga juzi wamemaliza deni la Luke Maye. Na yeye nilizungumza naye kwa urefu sana. Tukazungumza vitu vingi na mimi sababu mimi nilikuwa na maoni yangu kwake pia. Bahati nzuri naye analiona ni jambo lililopita, lakini nimwambia na wewe ulikosea kama binadamu. Haukupaswa kusema haya na haya. Akasema mimi niliyasema katika maana sio ile ambayo iliyotafsiriwa. Lakini yeye pia naye alikuwa anadai, akimaliza mchezaji mwingine anapeleka klabu FIFA. Akimaliza mchezaji, kudaiwa sio jambo la ajabu, si ndio? Lakini ni vizuri kama umefikia kwenye deni umelikubali, ulilipe kwa wakati. Kwa hiyo Kitayosce sasa hivi tunachopaswa sio kuanza kuwaonea huruma, badala yake kuwashauri kama kuna madeni wanayo na wameona ni sahihi mpaka imefikia FIFA inasema lipa hili deni. Nafikiri ilikuwa ni wamepewa 45 days, si ndio? Maana yake ilikuwa limeidhinishwa na mamlaka ya mpira, walipe madeni wanaodaiwa ili waje wacheze mpira. Kile kilichotokea jana ni tatizo la Kitayosce na limewaibisha mpira wa Tanzania. Tutawasamehe kwa sababu ni timu yetu sisi, lakini na wao pia wanapaswa kuomba radhi mashabiki wao na wadau wa mpira kwa kile kilichotokea. Baada ya hapo tuone wamejirekebisha.
Una nini la kuambia wale watu wanaosema kwamba Tanzania kuna kanuni za mpira alafu kuna kanuni za Simba na Yanga?
Labda wangeweza kufafanua swali lao. Wakati mwingine saa zingine huwezi ukajibu kila swali. Wa zile za Simba na Yanga wameziona wapi na za mpira wameziona wapi? Kwa sababu sisi tunajua kanuni ni zile zile zinatumika kuwaadhibu Simba, kuwaongoza Simba na Yanga kadhalika, lakini kanuni hizo hizo ndo zinatumika kuendesha ligi na kadhalika, ambao ligi hii ndio wanashiriki Simba na Yanga na timu nyingine zote. Sasa kama wanasema hivyo, labda watufafanulie, au kama nyinyi waliwaambia hebu kifungu cha ngapi kwenye kanuni hizo za bodi ya ligi labda ambacho kinaonekana ni cha Simba na Yanga na kingine ni cha timu nyingine.
Mimi ambacho nisikia kwamba wakitolea mfano mchezo ambao wa Simba na Yanga ulitakiwa uchezwe kwenye muda ukabadilishwa muda, Simba wakaja uwanjani, Yanga wakaja uwanjani, na kutokea pale ilikuwa ni busara busara busara, lakini ingekuwa tukio lile linahusisha vilabu tofauti na Simba na Yanga, watu wanaamini kingetokea kitu kikubwa zaidi ya kile.
Unajua, nakumbuka wakati fulani mimi wakati na ripoti michezo yote, unajua wakati fulani nilikuja nikaacha nikasema mimi nitakuwa na ripoti michezo mitatu: ngumi, basketball na football. Kwa sababu niliamua kupunguza yale majukumu baada ya kuwa nimefanya kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 20, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo nikaamua nipunguze idadi ya michezo, na namshukuru Mungu nimekuwa wide kwa maana ya naweza nikaona nikajua michezo mingi sana kwa sababu niliripoti yote. Watu wengi wanataka wajishindanishe kuwa Simba na Yanga. Kwanza hilo ni hovyo. Huwezi kuwa Simba wala huwezi kuwa Yanga. Lakini kwenye lile swala la Simba na Yanga, watu wote wanajua Yanga walishikilia ile kanuni kwa sababu walikuwa wana haki.
Simba
Simba walifuata maelekezo ya barua. Yanga waligoma kuyafuata maelekezo ya barua.
kanuni iliyotaka mtokea nani?
Ilikuwa ni hivi, very good. Yanga tayari wakati wanakwenda kupewa, kama umesikia Kitayosce amesema hatuwezi tukaandika barua kwa sababu tayari tuko ndani ya masaa 72. Ingekuwa nje pale wangeweza kuandika ile barua kusema tunaomba mtuahirishie. Wakati Yanga wanapewa ile barua ilikuwa tayari siku ya mechi. Kwa hiyo ikaonekana kuna jambo limetokea Tunabidi tulirekebishe. Kwa walikuwa na haki ya kukataa kwamba sisi tunatambua kwa mujibu wa kanuni kama ni hiyo tungepewa. Kwa wakati wanapewa ile barua walikuwa na uwezo wa kusema ndio au hapana. Upande wa wenzao Simba wakasema ndio. Kwa wakaamua kuchelewa, wakaja kwa ule muda wa barua. Kwa Simba kwa mujibu wa barua aliyopewa hawakuwa wameharibu, lakini Yanga kukataa kwa mujibu wa kanuni hawakuwa wameharibu. Kwa hata maana yake ingekuwa ni timu nyingine kingetokea hicho ndio kilichotokea. Lakini leo wewe mtu unaharibu, unadaiwa deni, unaenda kulinganisha na kitu kingine tofauti kabisa. Unadaiwa deni, unaenda kulinganisha na watu walikuwa wanaumwa ugonjwa ambao kulikuwa kuna hofu huenda labda ni COVID. Unataka watu wangeenda uwanjani hawajui kama ni COVID kweli, maana yake wakaambukizwa na wachezaji wa Kagera, kama ni COVID kweli wakaambukizwa na mashabiki, eti kwa sababu Kitayosce wameshindwa kulipa deni lao. Kitayosce walipe deni lao. Na hii mifano wanaoitoa pia, hata wanaotoa mifano na wenyewe wao wanakaa wanatulia. Kwa wakati mwingine ni vizuri kabla kitu hujakisema basi ukitafakari kwanza.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.